Watu kadhaa wameuawa katika milipuko katika viwanja viwili vya ndege vya jeshi la Russia kulingana na ripoti. Lori la mafuta lililipuka na kuua watatu na kujeruhi sita katika uwanja wa ndege karibu na mji wa Ryazan kusini mashariki mwa Moscow. Vyombo vya habari vya serikali ya Russia vimeripoti. Watu wengine wawili wameripotiwa kujeruhiwa katika mlipuko katika uwanja wa ndege katika mkoa wa Saratov. Haijajulikana ni nini kilisababisha milipuko hiyo. Maeneo yote mawili ni mamia ya kilomita kutoka mpaka wa Ukraine. Washambuliaji wa kimkakati masafa marefu wa Russia wanaaminika kuwa katika kituo cha ndege cha Engels katika eneo la Saratov. Gavana wa mkoa wa Saratov alisema vikosi vya usalama vinakagua kile alichokiita ripoti za tukio katika mitambo ya kijeshi. Ripoti hizi za milipuko miwili katika maeneo mawili tofauti ya kijeshi zitachochea uvumi kwamba Ukraine inaweza kuwa nyuma yao. Milipuko hiyo imekuja baada ya picha za satellite kutolewa wiki iliyopita, zikionekana kuonyesha ongezeko la shughuli za ndege za kijeshi katika kambi ya anga ya Engels. Rais wa Russia Putin amefahamishwa kuhusu matukio hayo mawili yaliyoripotiwa. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema. Alipoombwa kuzungumzia milipuko hiyo miwili, Bwana Peskov aliwaambia wanahabari leo Jumatatu kwamba hakuwa na habari kuhusu matukio hayo na ameona tu ripoti za vyombo vya habari kuzihusu. Wakati huo huo, Ukraine imesema Russia imezindua wimbi jipya la mashambulizi ya makombora nchini humo, huku tahadhari za anga zikitangazwa mjini Kiev na katika maeneo mengi.